Namna ambavyo matatizo yanarudi tena na jinsi ya kuyafanya yasirudi tena ya bara letu. Namna gani maisha yako yanaweza yakazaa mapooza hata kizazi kilicho mbele yako, au yakawa yanazaa kifo. Mapooza ni kifo, ni namna ya vitu kufa, mahusiano kufa, yes, kila kitu kufa, kufa, kufa. Leo tutaona connection ya siri na wafu, connection ya siri na wafu, muunganiko wa siri, muunganiko uliojificha mtu alio nao na wafu. Andika hivyo hivyo, muunganiko uliojificha mtu alio nao na wafu, muunganiko wa siri mtu alio nao na wafu. Ndugu zangu, tunajua wafu wako aina kama tatu. Wafu wa kwanza ni wale ambao hawajamjua Yesu, wanaambiwa ni wafu. Ndio maana jana nilipokuwa nahubiri kule niliwaambia watu Adamu aliambiwa atakufa siku atakapotenda dhambi. Huyo ni mfu wa kwanza. Na mtu anayerudia kutenda dhambi anaingia kwenye ufu tena. Ndio maana dhambi au matendo ya dhambi yanaitwa matendo mafu. Unisikilize makini. Mfu wa pili ni yule anayeibiwa kichawi. Shetani haibi tu fedha, anaweza kuiba hata watu ambao hawajafa, anawafanya kama wamekufa. Na kuna watu wengi katika jamii zetu wanawasaidia matajiri kuchuma fedha, wamefichwa na ni ngumu kuwaona. Mara nyingi unaingia dukani unaona kichwa kinauma ghafla, kumbe ulikuwa karibu na huyo mfu. Ila ni mtu alisherekewa kabisa kama ni msiba, watu wakasherekea kwamba amekufa, kumbe amechukuliwa, amefichwa sehemu, anafanya majukumu fulani. Wengine wanatumiwa mpaka kufanya mambo ya ujambazi, lakini wengi wanatumiwa kufanya mambo ya kuvuta fedha. Hawa ni wafu wa pili, ni wafu wa viini macho tunasema. Ukisoma katika Ezekiel 13 anasema watu ambao haikuwapasa kufa, ninyi mnawaua watu ambao haikuwapasa kufa. Ni watu ambao wanakuwepo kwenye jamii, ndio wanakuwa sababu ya matatizo, hasa kwa watu wema. Why bad things happen to good people? Kwa nini mabaya yanatokea kwa watu wazuri? Ni kwa sababu ya aina ya wafu hawa. Namba mbili ya wafu. Kimsingi watu wengi hawafi kama watu wanavyofikiria wanakufa, kwa sababu shetani ana uwezo wa kuiba. Ukisoma katika Ufunuo 18:13, Biblia inaonyesha haufanyi tu biashara ya dhahabu na iliki, lakini ziko biashara za mili na roho za wanadamu. Ziko biashara ambazo zinafanyika ulimwengu wa roho, na ni kwa ajili ya kuwanufaisha watu fulani ambao wanawateka mateka watu hao. Ndio maana ukisoma katika Isaya 42:22 anasema, lakini watu hao wameibiwa na kutekwa, wamenaswa, kwa akili zao zinanaswa na wanakuwa wanafanya vitu hawajielewi. Wengine wako kwenye mitaro ya mashimo haya ya choo, wengine wanakaa kwenye uvungu, wengine wanakaa makaburini, wanakuwa wanateswa tu na hawatumii tena chakula cha kawaida, wanatumia chakula cha ajabu ajabu kama pumba na damu. Hili mwenyewe nimelifanya. Ukiona clip yangu ya YouTube nimeonyesha kuhusu msukule na Mbeya. Mungu alitupa neema ya kumkamata mmoja. Kwa ninachokwambia nimekiona kabisa. Huyu mtu alikuwa Sumbawanga, alifika kiajabu pale kwenye mkutano ule, na nguvu ya Mungu ikawa imemnasa kwa sababu alikuja kunywa damu. Nilipomuuliza kwa nini umekuja kunywa damu, anasema kwa sababu sisi chakula chetu ni damu. Kwa mara nyingi kwenye mikusanyiko wanaangalia mtu aliye dhaifu, asiye na nguvu za Mungu, wanamnywa damu Na wakimnywa damu kiwango cha kutosha anaweza akafariki. Kama watamnywa kiasi anapata udhaifu fulani, ugonjwa, aidha uvimbe au hali fulani ya isiyo ya kawaida. Kwa hivi vitu vipo ulimwengu wa roho. Sema Yesu nisaidie. Mfu wa tatu ni yule aliyekufa kabisa, amekufa kimwili na kiroho. Haleluya. Au anaweza akawa amekufa tu kimwili. Na tukisema amekufa kiroho, maana wewe ukifa kimwili haujafa kiroho, unakuwa hai milele kwa sababu ya ile kuzaliwa mara ya pili. Mtu akiokoka anaachiliwa uzima ambao akianguka hapo tayari anaona mwili wake huu hapo, huyu anaanza kutembea, malaika wanamchukua, anaenda kwenye kustarehe na Mungu milele. Lakini watu ambao wanakuwa katika dhambi wanakufa mara mbili, kwa sababu walipewa nafasi ya pili. Usipozaliwa mara ya pili utakufa mara mbili. Ukikataa kuzaliwa mara mbili unakufa mara mbili. Umenisikia Edward? Ukawaambie watu wasigome kuokoka. Ndio maana makanisa haya makubwa yanaweka tu watu wapokee baraka, hawaambii watu kuzaliwa mara ya pili, lakini ni hasara kubwa. Sifundishi mambo hayo leo, lakini nakugusia kinabii kwamba Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Usipozaliwa mara mbili unakufa mara mbili. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Na ukikataa kuishi mara mbili, vivyo hivyo utakufa mara mbili. Kuishi mara mbili ni kuishi katika roho. Wapendwa wengi wanachukulia kirahisi kuishi maisha ya mwilini, wanajaji kimwili, wanachukulia mambo kimwili. Ndio maana hata ninapokuja kuwapa upako huwa naona wengine wako mbali, yuko mwilini, hawezi kupokea baraka za roho. Ukisoma Warumi 8:13, maandiko yanasema hivi, tukiishi katika mwili hata baada ya kuzaliwa katika roho twataka nini? Kufa. Kwa swala sio kuokoka, swala ni kuishi ndani ya wokovu. Swala sio kuwa kiumbe kipya, swala ni kuishi maisha mapya. Ukishazaliwa kuwa kiumbe kipya, anza kuishi maisha mapya. Na maisha mapya unakuwa mtu wa aina mbili. Mtu wa rohoni ni mtu wa aina mbili, anakuwepo mwilini, anakuwepo rohoni. Na ni ngumu sana sasa hivi kuelewa jinsi wimbi la mashetani linavyofanya kazi, watu wawe wafu hata baada ya kuishwa katika uhai wa Kristo. Sema amen. Kuishwa katika uhai wa nani? Wa Kristo. Mwambie mwenzako uko rohoni. Ndio maana ni rahisi sasa hivi mtu kutoka ibadani kama alivyokuwa makanisa leo, kwa sababu watu wengi hawaishi rohoni. Na kuishi rohoni kuna gharama zake ambazo zitahitaji wewe uwe mtii kwa kila kitu ambacho Roho wa Mungu atakwambia. Akikwambia amka usiku, amke. Akikwambia acha chai, wahi ibadani, wahi. Wengi wanafikiri kuenenda katika roho ni kunena tu kwa lugha. Hapana, wengi wananena kwa lugha ambazo Roho wa Mungu hayumo ndani. Wengi sana, wengi sana. Ndio maana hata watu wangu walipoenda furahisha, walipokuwa wanaombewa na yule ndugu kwa habari ya moto wa Roho Mtakatifu, wachungaji wengine walikuwa wanashangaa kwamba hao watu wana mapepo, kwa sababu mpaka sasa hivi, mpaka hata wachungaji wengine ni ngumu kuwa rohoni, ni ngumu kububujika, ni ngumu kuwa katika mtiririko. Wewe upo kwenye neema ya ajabu sana, na manabii wengi hawapendi mtu awe anabubujika, hasa hawafundishi watu mambo ya Roho Mtakatifu, wanawafundisha mafanikio, kwa sababu wao wanapenda wao kuabudiwa manabii, ili awe na nguvu mwenyewe asimgawie yule mwingine. Lakini nabii mzuri ni yule anayekufundisha jinsi ya kuwa na connection na Roho Mtakatifu na kuwa mtu wa rohoni, kwa sababu uwezo alio nao utakapokaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, utaanza kutembea nao. Kwa Elia alimfanya Elisha kuwa wa maana kwa sababu alimfundisha uwezo wa kutembea katika roho. Biblia inasema alipoondoka wakasema roho ya Elia inakaa juu ya Elisha. Sema amina, sema amina. Mfu wa nne, achana yule anayekufa katika mwili, ni aliye kanisani ambaye anaishi maisha ya uvuguvugu. Ukisoma Ufunuo 3:1 anasema jina la kuwa hai ila umekufa. Sema amekufa.
Ni nani huyo? Sema ni wewe. Mwambie hewani, sema ni wewe. Usiseme ni mimi, usije ukajitabilia kitu cha ajabu hapo. Sema amekufa. Haleluya. Utajuaje umekufa kiroho? Mambo matatu. Unapopoteza kiu ya maombi, umekufa kiroho. Unapopoteza kiu ya neno, umekufa kiroho. Kwa mfano, ni rahisi hata mtu kupoteza kiu ya neno kiasi kwamba akiwa ibadani anasikia usingizi. Ila hali ya kusikia usingizi sio uchovu, ni hali ya kukosa muunganiko na Mungu wake. Kwa maana hiyo hakuna kinachomhamasisha kwamba anachokisikia ni cha thamani au ndicho anachokihitaji. Huyu mtu anakuwa amekufa kiroho. Kuna vitu vitatu vya haraka vinavyoashiria kwamba mtu amekufa kiroho. Hamu ya maombi. Unapoanza kukosa hamu ya maombi, umeanza kufa kiroho, umeingia kwenye kifo cha kiroho. Unapokosa hamu ya kusoma neno au kulisikia neno, sema amen, umekosa, unaingia katika kufa kiroho. Lakini pili, unapokosa ushirika na Roho wa Mungu. Ushirika na Roho wa Mungu ni hali ya kutamani mambo ya kimungu, kwa mfano kushuhudia, kwa mfano mazungumzo, wengine wanaongea siasa, wewe unaongea Biblia. Kwa mfano watu wengine wanashindwa kusamehe, wewe unatamani kusamehe. Wengine wanapenda kupewa, wewe unatamani kutoa. Ule utamanifu wa kiungu ndio ushirika wa Roho. Yani ushirika wa Roho ni kushiriki tabia za Mungu zinakuwa za kwako, kama anavyosema katika Isaya 43:21, watu ambao nimejiumbia nafsi yangu, Roho wa Mungu ni nafsi, ili wazitangaze sifa zangu. So unakuwa na vitabia fulani vya kiungu, ule ndio ushirika wa Roho. So mtu anapoacha kuwa na tabia za kiungu, sema amen, amekufa. Anapokosa ushirika wa Roho. Hayo ni mambo matatu. Angalia unawashuhudia watu wangapi kwa wiki, kwa sababu kama umeokoka huwafuati ambao hawajaokoka, wewe hujaendelea kuokoka. Nisikilize pointi ninayosema. Kama umeokoka huwafuati ambao hawajaokoka, wewe hujaendelea kuokoka. Na watu hawaelewi kwamba tunaendelea kuokoka. Hatukuokoka tu siku ile uwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Tunaendelea kuokoka kupitia matendo yetu yanaonyesha kwamba tuko hai katika wokovu. Sio tu unaendelea kuokoka, hata Mungu anaendelea kukuokoa. Sema Yesu nisaidie kuelewa hii. Tena kwa lazima uwe unajikosoa, unaenda mbingu ipi ambayo itakuruhusu wewe usiyeshuhudia? Unakuja ibadani peke yako, na hata ibadani kwenyewe unataka ukimbie kabla ibada haijaisha. Huna mawasiliano mazuri na Mungu. Sema Yesu nisaidie mimi kuelewa haya. Hebu angalia Wakorintho, nafundisha kitu cha thamani sana ambacho hakifundishi mara nyingi. Angalia Wakorintho, Wakorintho wa pili mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 9. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu. Sema awafufuaye wafu. Tena, tena, tena. Haleluya. Mstari wa 10. Aliyetuokoa, tusome wote. Aliyetuokoa na sisi katika mauti kuu namna ile. Tuseme wote, aliyetuokoa na sisi katika mauti kuu namna hii. Okay? Tena atatuokoa. Tena atatuokoa. Twende wote. Alafu anasema ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Hapa haya maneno umewahi kutana nayo kwenye Biblia kwamba unaendelea kuokoka zaidi kuliko ulivyookoka. Watu wengi hawajaelewa. Unaweza ukaokoka zaidi kuliko ulivyookoka. Biblia inasema tena tunamtumaini ya kwamba atazidi kutuokoa. Kwa sababu unapokufa katika asili hii ya dhambi, unafufuliwa katika asili ya Mungu wako. Na ndio mpango wa wewe baada ya kuokoka asikunyakue haraka au akakufanya upatwe na mauti. Anataka uukulie wokovu. Kwa namna gani? Ili usimsumbue mbinguni, kwa sababu mbinguni anategemea uende kwenye kiwango ambacho hakina unyonge.
Ndio maana ukisoma katika Ufunuo, kama kuna hali ya ufu wowote, sema ufu. Sema ufu. Mungu hata kuruhusu mapema. Hata kuruhusu mapema. Hata kuruhusu mapema. Ukisoma Ufunuo anasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Hakuna kinyonge kitakachoingia ufalme wa mbinguni. Alituokoa, anatuokoa na atazidi kutuokoa. Kwa umeona ya kwamba kuna matendo yanakufanya uendelee kuokoka. Unapokosa hamasa ya kimungu katika matendo anayoyapenda Roho Mtakatifu, zipo tabia anazozipenda Roho wa Mungu. Sema tabia anazozipenda Roho wa Mungu. Tena, tena, tena. Watu wangapi unawatanguliza kwenye maisha yako? Roho wa Mungu anapenda kututanguliza. Watu wangapi unawasamehe kwenye maisha yako? Roho wa Mungu huwa anatusamehe kila siku. Namna unavyochukulia mambo ya kiroho, Roho wa Mungu anafanya bidii, ni mtu wa bidii, ni Mungu wa bidii niseme. Roho wa Mungu ni Mungu wa bidii. Wewe unapokosa bidii ya kuja ibadani, ya kuomba, ya kuwashuhudia watu, bidii, bidii kwenye kila jambo ambalo Mungu ameliagiza, maana yake kuna kitu kimeanza kufa ndani yako. Nyie naomba muhamie kwenye viti mkae hapo. Seti tu mitambo vizuri, muondoke huko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Unisikilize kwa sababu ujumbe huu umeshuka kama maji. Sasa ninaongelea sasa kuhusu wafu. Wafu. Kwa kuna wafu wa aina nne ambao wa kwanza tulisema kwa sababu ya dhambi, wa pili tulisema kwa sababu ya kuibiwa, wa tatu tulisema kwa sababu ya kufa kimwili, na wa nne tulisema kwa sababu ya kufa tena kiroho. Yaani hawa walifufuliwa wanakufa tena kwa sababu ya mwendo, aidha wanaipenda dunia au kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kuna wafu wanaotusumbua ambao walitokana na familia. Andika hapo, ndio nataka tumeje hapo. Tutameja hapo. Kuna wafu wanaotusumbua waliotokana na familia au na mazingira ya kazi tuliyokaa muda mrefu, au na shule tulizosoma za msingi au za sekondari au vyuo. Mazingira mengi ambayo umeishi ulikuwa umeunganishwa pasipo wewe kujua. Ndio maana mara nyingi mtu anaota yuko shule ya msingi, hajajua Mungu anamwashiria kuna kitu umeunganishwa nacho ambacho hakikupi kunyanyuka kwa sababu kuna kitu kiliibiwa ulipokuwa shule ya msingi. Kwa anakuwa anaota mfululizo yuko kijijini, anakuwa anaota mfululizo yuko kwenye nyumba fulani ya mjomba fulani, hajajua alipoishi pale labda kulikuwa na mchawi alimconnect na kitu kinachofuatilia mafanikio yake, kinachofuatilia hatima ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini juu ya ufunuo huu. Sema amen. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Wafu waliokufa katika mwili wana uwezo wa ajabu sana ambao umefichika. Kama utanielewa vizuri, turudi katika Yeremia 33:3, anasema niite nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa leo utajifunza kitu ambacho yamkini ulikuwa haukijui. Sasa nisikilize. Iko hivi. Mfu anapokufa alikuwa anahusiana na wewe kwa namna yote katika ukaribu. Shetani ana uwezo wa kumtumia na kutumia zile roho za mashetani zije kama yule mfu. Na mara nyingi tumeshindwa kuelewa kwamba wafu wana siri ya ajabu ambayo imekuwa ikiharibu maisha yetu na kuyafanya maisha yetu yasiwe na mabadiliko. Na utaona kuna vitu ambavyo vinakuwa dalili mtu anayesumbuliwa na roho za wafu Mara nyingi anakuwa na magonjwa ya urithi, lakini mara nyingi anapoingia kwenye uamsho wa kumtumikia Mungu anajikuta connection zinakata kabisa. Wengi, nilikuwa naongea hata na ndugu yangu mmoja amenitembelea, kati yao walionitembelea, wengi wana utumishi mkubwa sana, lakini hauji kuzilika mpaka wamekata hii connection ya wafu. Wengi wana uchumi mkubwa sana, lakini hawawezi kukata connection mpaka wamekata hizi connection za wafu. Nisikilize, sema amina. Sema Yesu nijalie kuelewa hili. Kwa unakuta ni mwanafunzi, kama ana connection ya wafu ataanza kufaulu kwa kasi, unashangaa anashuka, anaenda mpaka down. Na ukikemea yale mapepo yatakuuliza, yatasema mimi ni babi yake au ni nani, au ni mjomba wake au ni mpwa wake, sijui nini, ninataka asisome atumikie mambo fulani. Sio lazima mapepo yalipuke yaseme hivyo. Uisikie kweli ya Mungu ndio itakupa kweli kuliko mapepo yanachoongea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Kama kulikuwa na ukabila tangu mwanzo kwenye kabila lako, ukaolewa na mtu wa kabila lingine, zile roho za wafu zinaanza kushindana na wewe uliyeoa au kuolewa. Yamkini huko wazazi nyuma au wazee waliwahi kusema msiolewe na watu wa kabila fulani, na wewe ukaolewa na mtu wa kabila ambao wazee walisema, yale maroho ya wafu yanaanza kufanya maisha yenu yawe magumu tofauti na ndugu wengine. Kwa hata kama ni wapendwa, maisha yenu yanakuwa mabaya kuliko ya walio wapendwa. Yamkini wale ambao sio wapendwa walioana sawa sawa na utaratibu wa zile roho za wafu. Nyinyi mmevunja sheria, umemwoa mzungu au msomali, au umemwoa mtu ambaye kabisa wanasema usioe wa haya, usioe Wasukuma, uko wenu wanakataa Wasukuma, wanakataa Wanyakyusa. Unaenda unatumbukia huko huko ambako kulikuwa na viapo vya wafu. Tayari shida inakuwepo, kwa sababu liko jeshi kubwa linaloangalia maisha unayoishi na linaangalia mikataba nyuma huko na viapo na kila namna ambavyo uliweza kuunganishwa. Kuna nguvu kubwa sana, kwa sababu matokeo yako ya maisha si ya kwako mwenyewe, yanatokana na maamuzi tangu huko nyuma. Walifanya maamuzi gani? Kwa unajumuishwa pamoja na maamuzi mabaya na mabovu na mazuri na yaliyo bora, yote yanafuata mlolongo wa maisha yako. Kwa unapoingia sasa kwenye issue ya deliverance au kwenye jambo la ukombozi, ndio hapo sasa kuna mapana makubwa sana ambayo utajifunza kuhusu athari za wafu, na zinatuzunguka, na wengi hawajajua hata athari ya kuwa na makaburi nyumbani. Hawafahamu ya kwamba kuna shida kubwa kwa ile familia ambayo inaishi na kaburi lile. Kama yule mtu hakumjua Mungu, maana yake tayari ile ni madhabahu ambayo mnapata shida, na kuna vitu havitaondoka ambavyo vilikuwa kwa yule mtu aliyekufa, ambavyo hata muwe watu bora au wazuri kiasi gani, kile tayari ni kiunganishi. Leo nitakufundisha namna gani unaunganishwa na wafu na madhara ya wafu. Umenisikia ninachokisema? Sema amina. Sema amen. Au na wewe unataka uwe mtumwa kama mababu zetu walivyokuwa watumwa? Kwa kuna namna ya utumwa ambao unatufuatilia, kuna namna ya umaskini, kuna namna ya kumkataa Mungu. Wao walimkataa Mungu, walitumikia miungu mingine. Kuna namna ya kutumikia miungu, kuna namna ya desturi na mila vinasukumwa, kuna namna ya tabia walizokuwa nazo za ajabu ambazo zinasukumwa na zile roho za wafu. Nisikilize, itakusaidia. Kwanza lazima uelewe wafu wako kwenye mapana yapo. Ukisoma kitabu cha Samueli, tunaona hadithi ya ajabu, hadithi ambayo inaonyesha kwamba mganga alimpandisha Samueli aliyekuwa mfu. Wangapi wanajua Samueli alikufa alipopandishwa na mganga? Wangapi wanajua? Umewahi kujiuliza kile ni kitu gani? Wengine hawajui. Pole. Ngoja tusome Biblia uelewe vizuri. Sema Yesu nisaidie. So kama una rekodi hili somo ni vizuri ukalirekodi, litakusaidia. Wakati huu nakuruhusu ufungue simu kama ina Bluetooth au ina nini, uweze kurekodi, itakusaidia. Kwa sababu hata mtu ambaye hayuko hapa anatakiwa kulisikia hili somo.
Ni somo ambalo limetumwa na Bwana kwa wakati huu ili kuwasaidia. Nilikuwa najiuliza kwa nini watu matatizo yanajirudia. Leo utanielewa vizuri katika jina la Yesu. Hallelujah. Okay. Angalia Samueli 28 mstari wa 3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Okay? Samueli alikuwa amefariki nini? Dunia. Twende mbele, twende mbele. Hapo tumeshajua Samueli alifariki dunia, manake alikuwa mfu. Ukisoma mstari wa 7 anasema Sauli ndio akaanza kumtafuta nani? Mganga. Anasema ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Kwa Sauli akafuata akamwendea, akaanza kuomba ambashirie. Okay? Angalia mstari wa 11. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Samueli wakati amekufa, huyu mganga anauliza kwamba Sauli apandishiwe mfu yupi? Sasa kuna siri ya ajabu sana ambazo utazijua leo, utashangaa. Si tu mapepo yanayokujia unasema ni babu. Mfu anaweza akatumwa na jamii ya mashetani akaja kufanya vitu kwa muda akarudi. Uwezo unaonekana kwa mganga huyu. Tena huyu mfu alikuwa mtakatifu. Andika ninachokisema. Hasa hao waovu ambao walikuwa walevi, walikuwa na mitala, walikuwa watu wa matambiko, ni zaidi sana kufuatilia hatima maisha yako na kujaribu. Kwa sababu hapa tunaona Samuel alimuonya tu Sauli baada ya kupandishwa kutoka kwa wafu na mganga. Ni somo la ajabu sana, litakusaidia kwa sababu ni kweli. Sema ni kweli. Sema ni kweli. Sema ni kweli. Tena sema ni kweli. Kwa mwanamke aliuliza nikupandishie nani? Akasema Samuel. Hasa yule mwanamke alipomwona Samuel alilia kwa sauti kuu. Yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiyo Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Sasa kwa sababu Samuel alikuwa mtakatifu, alikuwa anaonekana kama Mungu. Anyway, watakatifu wana utukufu sana. Hilo nisiguse, lakini kama mtakatifu akitokea leo unaweza ukataka kumwabudu. Mungu amewapa utukufu wa ajabu sana. Jitahidi tu ufike mbinguni, utaelewa hayo katika jina la Yesu. Mengine hautaelewa sababu Paulo alisema atakapofunuliwa tutafanana naye. So unaelewa utukufu tulio nao ambao utafunuliwa baada ya mili hii kupita. Sema amina. Okay, sasa angalia hadithi ya ajabu sana hii, nisikilize kwa makini. Anasema naye akamwambia Sauli, unaona nini? Akasema naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza ni mfano wa nini? Akajibu ni mzee anazuka. Manake alikuwa kama anafuka vile mwanga mkali. Naye amefunikwa vazi. Basi Sauli, manake wengine hawafuniki mavazi. Nisikilize, walio upande wa shetani wafu hawajapewa heshima kwa sababu walilikataa vazi la wokovu. Kwa kuzimu, kwa watu ambao wamekufa, ambao hawamjui Yesu, hawana nguo yoyote. Kwa hata kama utakutana na babu yako utamkuta uchi, mama yako uchi, yani kule hakuna heshima, kwa sababu ndiye anasema wengine waliomkataa Mungu watapata aibu na kudharauliwa milele. Unanisikia ninachosema? Dharau mojawapo ambayo Mungu amewadharau ni kutokuwapa heshima ya nini? Ya vazi. Hawana vazi lolote wanalovaa wafu, hasa ambao ukiona mfu amekuja na vazi ameliiba tu kwa kiini macho, lakini hawana mavazi kule, hawana heshima yote. Anasema naye amefunikwa vazi, akawa anaelezea alivyokuja.
Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samuel. Lakini huyu Samuel ukisoma Samueli wa kwanza 28:3, Biblia inasema alikuwa amefanyeje? Naye Samuel alikuwa amefariki dunia. Hapa tunaona kwamba mganga amempandisha Samuel. Hebu angalia, nifuatilie kwa makini ili tunakokwenda uelewe vizuri. Mstari wa 15, ndipo Samueli akamwambia, ndipo Samueli, sema Samueli mwenyewe. Alikuwa amekufa mfu, amekuja, sema amina. Wangapi wanajua Musa na Elia walikufa? Lakini Petro na nani waliona kwenye mlima wa utukufu ule ambao Yesu alikuwa anabadilika mavazi. Wangapi wanakumbuka? Mpaka Petro akasema vibanda vio vingapi? Vitatu. Kwa wafu wanaweza wakaja ulimwengu huu tena. Inaonekana kabisa kutokana na Biblia, kutokana na neno la Mungu. Sasa nisikilize, kwa wafu walio wabaya utaelewa madhara yake wanapokuja huku. Nisikilize kwa makini, sema amina, sema amen. Mwambie Mungu nitie nguvu kuyasikia haya. Mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Kwa Samueli hakusema nimejipandisha mimi, alipandishwa juu. Kuna mamlaka zilizopo duniani za giza zina uwezo. Sasa baada ya Yesu kufa na kufufuka, watakatifu huwezi kuwapandisha kwa sababu paradiso yao haikuwa chini tena. Huyu anasema amepandishwa kutoka chini kuja juu, kwa sababu paradiso, kama unafuatilia ile hadithi ambayo ni ya kweli ya Luka 16, Yesu alipokuwa anaongelea kuhusu tajiri na Lazaro, anasema baada ya maisha yao tajiri akawa kuzimu, lakini akamuona Lazaro kwenye kifua cha Ibrahim. Na kwenye conversation, kwenye mazungumzo, anasema tajiri alikuwa anasema yuko kwenye mateso ya moto, lakini alikuwa na kiu ya maji. Na alipokuwa na kiu ya maji, anasema Ibrahim akamwambia siwezi kukupa maji unayotaka kwa sababu kati yetu kuna shimo. Kwa kabla ya Yesu kuja, paradiso ya watakatifu ilikuwa kuzimu. Nisikilize, unaandika hilo litakusaidia kama unakutana na wapagani na watu gani, ni vizuri kuwa na maelezo ya ndani. Ilikuwa chini kuzimu. Kwa maana hiyo hata watakatifu walikuwa wanasubiria. Ndio maana wengi hawakuelewa Musa alipokufa kwa nini shetani alienda kupigania mwili. Asingeenda kupigania mwili ambao haumiliki. Kwa lugha nyingine, alikuwa anamiliki hata watakatifu shetani. Umenielewa ninachokisema? Kwa sababu wakati ule alikuwa na funguo za mauti na kuzimu. Ndio maana baada ya kufufuka Yesu anasema kitu ambacho wengi hamuelewi. Anasema hivi katika Ufunuo 1:18, anasema nalikuwa nimekufa lakini sasa ni hai na funguo za mauti na kuzimu ninazo. Kwa lugha nyingine, process mojawapo aliyoifanya siku ile alipokufa, zile siku tatu alizokaa kule kwenye tumbo la dunia, ilikuwa ni kumnyang'anya shetani funguo ambazo alikuwa amewafungia watakatifu. Hakuwa na ruhusa ya kuwatesa, lakini alikuwa na ruhusa ya kuwaweka. Umeelewa ninachokisema? Kwa kuna sehemu ambayo aliwaweka, kama mtu anataka kuwatoa, kama huyu mganga ambavyo aliombwa na Sauli ampandishie Samueli, huyu Samueli anazuka na kuja duniani anaongea na Sauli. Hapo umeelewa ninachokisema? Lakini sasa hivi wafu tunaotakiwa tudili nao na roho za mashetani ambazo zinatumia wafu, sema amen, ni hawa babu zetu, ndugu zetu ambao wamekufa katika dhambi. Hao shetani ana mamlaka ya kuwatumikisha pia katika kizazi hiki. Lakini hawa ambao sasa hivi wamekwisha kupata nuru ya wokovu na watakatifu wote wa zamani hawawezi tena kutumikishwa kwamba mganga awaite kama Samueli alivyokuja. Lile ni agano la kale. Agano jipya, paradiso yao iko karibu na mbinguni. Sema karibu na mbinguni. Umenisikia ninachosema? Kwa lugha nyingine, mbinguni kuna eneo kubwa, kuna eneo linaitwa paradiso, ni sehemu ya mangojezi ya watu kuingia Yerusalemu mpya na kila hatua ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya mbingu mpya na nchi mpya. Lipo eneo ambalo wanakaa zuri zaidi, ambalo linawapa heshima kama watu ambao wameungana na Kristo Yesu baada ya agano jipya kuanza. Sema amen. Sema amina. Mungu anisaidie, maana nafundisha kitu kizito kidogo, na Mungu akusaidie pia. Sasa wako wafu ambao kwa wafu wanaweza waka wakatolewa. Kwa mfano, yule tajiri alipoona ya kwamba kuna ndugu zake wanaishi maisha ya mabaya kama yeye na yeye yuko kwenye mateso, aliomba kitu kimoja kwa Ibrahim, akasema wapandishie mfu. Manake ilikuwa kawaida wafu kufanyeje? Kupanda. Akasema wapandishie mfu, alafu huyo mfu Ibrahim umwambie akawahubirie wale ndugu zangu wangapi? Watano, ili nao wasije huku. Kwa ilikuwa kawaida inaonekana ya wafu kuja duniani kusema vitu fulani au kufanya vitu fulani. Unanisikia ninachokisema? Sema amina. Hebu tuangalie maandiko ili uwe na uhakika ninachokisema. Kwa sababu yule tajiri asingeomba kitu ambacho hakipo. Aliomba kitu ambacho hakipo, na Ibrahim naye anamjibu hivyo hivyo. Anasema hivi, tajiri, hata nikukupandishia huyo mfu unayemtaka akaenda, ni kweli anaweza kwenda, lakini hawatamsikiliza. Kwa kulikuwa na possibility, kulikuwa na uwezekano wa mfu kupandishwa, lakini kwa sababu sio ajenda ya Mungu wala sio mpango wa Mungu, Mungu anataka waliopo duniani wasikie injili kwa waliopo duniani, sio waliopo duniani wasikie injili kwa wafu. Usijiandae kukaa vizuri katika mwendo wa utakatifu kwa sababu mfu amesema na wewe. Mwingine amesema na mimi, babu amenichokea, amesema niache uwizi, ndio anaacha. Wewe unahubiriwa na wafu. Ibrahim alisema ya kwamba wawasikilize manabii walioko duniani, wawasikilize watumishi wa Mungu walioko duniani. Mwambie mwenzako amina kubwa. Mwambie amina kubwa. Unapata kitu cha pekee leo. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema Luka 16. Tena ikalili basi, maana wale ambao hata andiko moja hawana, tuanze kukalili. Sema Luka 16. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mhubirie dakika moja tu. Mwambie maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani ya moyo wako. Mwambie huwezi kuishi maisha ya ushindi kwa kwenda kanisani pasipo wewe kuwa kanisa. Maana ya wewe kuwa kanisa ni kujengwa kwenye msingi wa neno. Otherwise zoruba zitakubeba. Haleluya. Umeshamhubiria, utaanza kusoma neno kuanzia jioni ya leo. Luka 16 mstari wa 24. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini." Okay, Ibrahim akawa amegoma kama alivyogoma. Si tumejua? Haya, twende mbele hapo. Twende 27. Hiyo Luka 16:27. Akasema, basi baba, sasa kama hutaki kunipa maji, basi mimi niendelee kuteseka. Okay, akasema hivi, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu. Umtume nyumbani kwa baba yangu, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii wawasikilize. Akasema, la baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Sema, kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Kwa kulikuwa na namna. Haya, ulimwengu wa roho ni mpana mno. Ninaongelea leo ulimwengu wa wafu. Ulimwengu wa roho ni mpana mno. Kwa mfano, unatakiwa uelewe hapa. Unatakiwa uelewe ninachokisema, utajua tunakoelekea. Jeshi baya ambalo shetani analitumia kwa nguvu sana ni jeshi linaloharibu familia na koo. Kwa sababu Mungu hakuanzisha kanisa kwanza, alianzisha familia. Kwa shetani haanzi kuharibu kanisa kwanza, anaanza kuharibu familia. Kwa ukitaka uone kanisa linaharibika, utaona familia zinaharibika. Kwa wanapokusanyika watu wanaojiita kanisa, ambao familia zimeharibika, utaona hawana uwezo wa kujenga kanisa ambalo Mungu anataka alijenge, linalokuwa na uwezo wa kuweza kuyashinda malango ya kuzimu. Sasa kati ya vyanzo vikubwa vya uharibifu wa mali za familia, mahusiano ya familia, ustawi wa familia, vyanzo vikubwa vya uharibifu ni hizi nguvu za wafu. Unisikilize, ni hizi nguvu za wafu, ndugu zetu waliokufa na maagano waliokuwa naye. Obrakisa kushika ramanani ruhusu. Mmojawapo ya vitu ambavyo vitakusaidia leo ni kujua kwamba wafu wana mtandao mkubwa na mashetani. Ndio maana kuna movie sasa hivi ambazo watu hawaelewi. Sitaki uziangalie kwa sababu mimi nilishaziangalia. Wewe ukiziangalia ukiona upako mdogo utaona kinachotokea. Kuna hizi movie wanaonyesha watu walikuwa vitani, wamepigwa, wamepigwa, wamekufa, alafu wakaingiwa na miroho fulani wanafuka tena. Zile movie shetani anajaribu kuonyesha kuna majeshi, kuna makundi ya watu ambao wanakuja kufanya uharibifu baada ya wao kufa. Unisikilize. Wanatumiwa kwa dakika chache, kama ambavyo Musa na Elia alitumiwa kumtia nguvu Yesu na wakajadili mambo ya mateso yake. Umenisikia ninachokisema? Kwa walitumiwa na Mungu, sema na Mungu, kufanya jambo mwilini, sema ulimwengu huu. Ni watu waliokufa, sema amina. Ndivyo hivyo hivyo shetani ni mwigizaji, sema original photocopy. Anawatumia wafu kufanya hivyo hivyo. Tena wale waliokuwa wabaya sana kwenye ukoo, kama ambavyo Musa alikuwa mzuri sana kwenye kanisa, Elia bouncer, alikuwa vizuri Elia, ndio maana Mungu alimleta. Sasa hivyo hivyo shetani nao wale zile karakta, wale watu ambao walikuwa na sifa mbaya za uchawi, mara nyingi ndio utaona wanakutokea. Hawakutokei bure, kuna vitu wanavifanya vya shetani kuharibu vitu vya kifamilia. Unaandika ninachokisema? Sema amina. Sema amen. Wangapi wanajua mapepo yanawatesa watu kuzimu? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu sasa hivi yana authority mpaka watakapoingia sehemu inaitwa ziwa la moto. Ziwa la moto sasa hivi halina kitu. Kuzimu ndio inawahifadhi hawa wafu, wanakuwa na mateso, wengine wanachomwa visu, wengine nyoka zina misumari zinaingia sehemu za siri zinatokea mdomoni, wengine wako kwenye moto. Kuna mateso ya aina mbalimbali. Mashetani yanaamua kuwachezea hao watu. Na kama utapata ufunuo wa jehanamu wa kuzimu, utaona ninachokisema. Fuatilia tape nyingi, utaona zinafanana na hiki ninachokisema. Kuna kaindi ya mateso mbalimbali. Lakini pili, wanachokifanya sasa ni kuwatesa hao watu tena na kuwashurutisha kufanya vitu kinyume na ndugu zao. Kuwashurutisha kufanya kitu kinyume na ndugu zao waliopo duniani. Okay. Kitu ambacho kitafanya uunganisho sasa na ubaya au uunganisho na madhara ya wafu. Jambo la kwanza ni kuomba msaada kwa wafu. Ndio maana kuna dini ya hatari sana, nitaisema ni ya Kikristo, inahusika sana mambo ya wafu, kwa sababu kuna malikia wa nguvu ambaye ana connection na jeshi la wafu, anaitwa Ashtoreth. Huwa mara nyingi anatokea kama mwanamke, na wao wamemwona kwenye visiwa mbalimbali, wanasema ni mama wa Yesu, lakini ni malikia wa ajabu sana. Ukisoma Yeremia 7 anaitwa malikia wa mbingu, ndiye ambaye ameshika mioyo ya watu, na ndio maana ukiwauliza watu wa dini hiyo waambie kuhusu wokovu, utasikia wanasema mimi na dini yangu. Wanamkataa Yesu asiingie ndani yao, wanamtaka Yesu awe nje. Kwa wao wanahusiana na Yesu nje. Huyu ni mwanamke mbaya. Lakini utaona ibada zao nyingi zinahusika na kuwaombea wafu. Nisikilize. Ukisoma Kutoka 20:3, msingi wa maandiko matakatifu unakataa ya kwamba usikiabudu kitu ambacho kimekufa au kiko hai au kilicho mbinguni au kilicho mwezini. Mungu alikataa. Ukisoma katika Kutoka 20:3, kuwaomba wafu kuna kuunganisha na wafu. Of course unaweza katokea hali ngumu, ulipendwa na mama, Na mama ameondoka lakini hakumjua Yesu. Unaenda kaburini unasema mama nikumbuke. Tayari unaunganishwa na zile nguvu za wafu. Tayari unaingia kwenye matatizo makubwa. Au wanakudanganya watu ya kwamba tumwombee Petro, tumwombee Yohana Mbatizaji. Unadanganywa sababu Mungu hakuagiza hicho kitu. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Neno hukumu manake baada ya kifo ni kutengwa. Huwezi ukabadilishwa kitu chochote. Huwezi ukambadilisha Paulo sasa hivi, huwezi ukambadilisha babu yako aliyekufa, huwezi ukambadilisha chochote. Ameshatengwa aidha kwenye uzima wa milele au kwenye mauti ya milele. Ndio maana huna haja ya kufanya maombi kwa ajili ya mfu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 18. Tusome Kumbukumbu la Torati 18. Yesu anasemaje kuhusu Mungu aliyejua anasemaje kuhusu wafu, na aliaddress issue ipi? Wafu. Kumbukumbu la Torati 18, 18, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake katika moto. Asionekane atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogai kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Sema wala mtu awaombaye wafu. Tuongee tena. Hilo ni jambo la kwanza linamuunganisha mtu na wafu. Wafu naweza ukawaomba kwa namna nyingi. Wengine wanaomba kupitia utaratibu wa dini, andika. Lakini wengine wanaomba kupitia majonzi wanayokuwa nayo. Hata wakati wa msiba, angalia vile unavyolia. Ndio maana wakati wa msiba kunakuwa na wingu fulani la mauti, si tu kwa ajili ya aliyekufa, lakini ni mauti kwa ajili ya kuwa vitu ambavyo waliopo, vitu, uchumi, mahusiano, nini, maelewano, kila kitu kinaanza kufa. Mtu amekufa, unaanza kumlilia, mama unisaidie unakokwenda usinisahau. Wewe unamwomba mfu. Hicho sio kilio, hayo ni maombi. Atakusaidieje mtu ambaye ameshaondoka? Angalia hasa unavyolia, ulie kama mtakatifu. Sio mama uje tena unitokee hata kwa ndoto, mama ninakuomba kama tu nitaiona sura yako. Ndugu, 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 asionekane kwenu mtu awaombaye wafu. Sasa mtu anaweza akasema hiyo ina shida gani? Lakini matatizo mengi ambayo tunaendelea nayo sasa yanasababishwa na sisi kujiunganisha na nguvu hizi za roho za wafu. Unaweza kusema sasa mimi nimeokoka, inakuweje ninaanza kusumbuliwa na hizi roho za wafu? Hizi connection, unisikilize, sema amina, zitakusaidia kupa hekima kwamba uliunganika wapi. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Sema amina kubwa. Okay. Sema mtu aombaye wafu. Tena. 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 Usiombe msaada kwa wafu. Kwa sababu ukiomba wafu manake Mungu aliye hai yeye ni duni kuliko aliyekufa. Hata kama mtu aliyekufa alikusaidia kiasi gani, unatakiwa ujue kwamba hana msaada tena baada ya yeye kuondoka duniani. Unaandika au unatoa macho? Kwa sababu hapo tumeingiliwa wengi na tunasumbuliwa sana na hizi roho. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna moja au nyingine tuliomba msaada pasipo kujua. Ulikuwa kwenye wakati mgumu, ni baba amefariki, ukasema baba uko wapi? Ungekuwepo hapa ungenisaidia. Baba unisikie. Akusikie kutoka wapi? Tayari hapo unajiunganisha na wafu. Tayari hapo unajiunganisha na roho zilizokuwa nyuma ya hao waliokufa ambao wanakuhusu. Roho ambazo zilikuwa zinaharibu kizazi chenu miaka na miaka, zinapata muunganiko wa kukuharibu na wewe kupitia kuomba msaada. Sema Yesu nisaidie. Angalia Wakorintho wa kwanza 10:14. Pointi nyingine hiyo, Wakorintho wa kwanza 10:14 utaiandika ili twende haraka.
Pointi nyingine inayokuunganisha na roho za wafu na madhara ya wafu ni kushiriki mazishi kwa namna isiyo sawasawa. Ni vizuri ukajua jinsi ya kushiriki mazishi, kwa sababu Biblia inasema pana shirika gani kati ya anayeamini na asiyeamini. Kuna mambo yanakuwa kwenye utaratibu kwenye mazishi ya kumfanya mtu aunganishwe na zile roho za wafu. Ndio maana Yesu alipoona kuna kasoro kwenye msiba wa mtu mmoja aliyekuwa anamfuata Yesu kwenda kwenye mkutano, Yesu aliona huyu mtu akirudi kwenye msiba ule ataingia kwenye taratibu ambazo zitamfanya na yeye kuwa mfu. Ndio maana akasema waache wafu wazikane wafu. Sio kwamba Yesu hakutaka watu wawe wanazika, ila alijua utaratibu wa msiba wa yule kijana aliyekuwa anaenda kumzika babake haukuwa wa kawaida. Kuna kitu alikuwa anaenda kuunganisha nacho. Ndio maana Yesu akasema is better hata kama ni baba yako uende mkutanoni kuliko kushiriki mazishi yale, kwa sababu kuna kitu kitaingia kwenye maisha yako na kitakuvuruga kwa namna ambayo hukutegemea, na kutakuwa na namna ngumu sana wewe kuachana nacho tena. Ni sawa na kugombana na kimvuli. Hakuna mtu anayeweza kukimbia kimvuli chake. Ndio kuna matokeo ambayo ukiunganisha na wafu hutayakimbia, yataongozana na wewe kokote unakokwenda, itakuwa ni hali ile ile. Unashangaa ya kwamba kama unafanya biashara basi kila mkoa unazaa matunda yale. Kama unabadilisha wanaume, huyu mume wa kwanza wa pili, unashangaa kila mume anakutreat vile vile, hakuna mabadiliko. Kama unaenda kampuni hii kufanya kazi, unashangaa ni kama ni kufukuzwa au kuwa mistreated au kudhulumiwa, matokeo yanakuwa yale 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 yale. Kumbe roho za wafu, kumbe nguvu ya wafu inakufuatilia kwa namna. Angalia Mathayo 8:22. Kwani umewahi pata ufahamu ukajiuliza kwa nini Yesu alisema huyu mtu asiende kumzika babake? Ni wote alikuwa anawaambia hivi? La hasha, hakuambia wote. Ndio maana hata yeye mwenyewe Yesu aliwaagiza watu kwamba wewe Yuda unasema mimi ni mwizi, Mariamu ameleta nado nzuri ya gharama, akasema itunzeni, msimpe Yuda, itanifaa ninyi kunizika. Kwa Yesu alikuwa anaamini katika mazishi, lakini kwa nini alimkatalia huyu? Ujue kwenye mazishi ya huyu kulikuwa na shida hii ninayoongea. Lazima ujue jinsi ya kushiriki mazishi kwa namna iliyo sawa. Ndio maana Paulo anasema kuna shirika gani kati ya anayeamini na asiyeamini. Nisikilize, nitakupa tipu itakayokusaidia. Labda tuhakikishe kwa sababu ya wale wachanga kiroho, tusome Mathayo 8:22. Mathayo 8:22. Kama umejiuliza basi unaongeza hekima. Mtoto anayeuliza maswali ana hekima kuliko yule asiyeuliza maswali. Wewe mtoto wa Mungu lazima ujiulize kwa nini Yesu alimzuia huyu mtu tena kumzika babake. Hakuwa mpwa wala shemeji, baba. Alafu anamwambia aende wapi? Kwenye mkutano, sio kwenye mazishi. Kulikuwa na shida gani ya kusema waache wafu wazikane wafu? Hapa kuna siri, sema kuna siri. Oh, hallelujah. Mwambie mwenzako hapa ipo siri. Angalia Warumi 8. Angalia Warumi 8:22. Lakini Yesu akamwambia nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Alianzeje? Mwingine mwanafunzi wake, sema mwanafunzi wake, akamwambia Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Kwani alikuwa anaenda kufanya jambo baya? Hapana. Ila katika lile jambo process zake zilikuwa mbaya. Hatua za kumzika baba yake zilikuwa na kasoro, ndio maana Yesu aliavoid, akamzuia. Nisikilize hapa, itakusaidia sana. Kama mtu anashiriki msiba, andika. Kama mtu anashiriki msiba kwa kushiriki ile wanasema 40 ya kumwenzi mfu, hizo sio hatua nzuri. Lakini pili, kama mtu anashiriki msiba pasipo ibada yoyote ya kiroho. Mmenisikia ninachokisema? Mmenisikia ninachokisema? Kwa maana hiyo hata kama ni ndugu yako mpagani, sema amina, hakikisha mnafanya ibada. Iwepo ibada ya kujiachanisha na chochote ambacho Shetani anataka waunganishe nacho na wafu. Kwa sababu shetani anataka vitu alivyokuwa navyo mfu viendelee kuwa hai kupitia nini? Misiba ni connection, sehemu ya muunganiko, ni sehemu ya muunganiko, ni sehemu ya muunganiko. Ukishiriki msiba kwa kuoga dawa, anasema tuoge dawa kwa ajili ya marehemu ile nuksi isitufuate. Nisikilize, umeingia kwenye nuksi zaidi. Waganga wajinga tu waondoe nuksi kwa kukuogesha dawa. Aliugua ukimwi, kwa tuoge dawa nuksi ya ukimwi isitufuate. Mpumbavu anayefanya hivyo kwa sababu anashiriki msiba kwa namna isiyo sawa sawa. Huyu mfu alikuwa mtoaji sana, kwa tugawane vitu vyake ili na sisi tubaki na kitu cha kukumbuka ya kwamba alikuwa mtu mwema. Mpo kwenye matatizo makubwa. Mpo kwenye matatizo makubwa. Usipende kuwa na vitu vya wafu. After all, nguo, labda vitu alivyokuwa anatumia sana kwa siri na vitu vingine, hivi vitu huwa haviwafai watu. Mtu anaweza akawa kwenye shida tu ya maisha yake yote kwa kupewa nguo ya marehemu. Alishiriki msiba kwa namna isiyo sawasawa. Alishiriki msiba kwa namna isiyo sawasawa. Na ndio maana Mungu akionaga mara nyingi utaratibu wa namna hiyo, anaweka hata uzito ndani yako ukiwa kwenye msiba, anakwambia ikifika muda fulani ondoka, usishiriki kitu fulani. Sasa usijifanye wewe muungwana kwamba sitaki kuwauzi ndugu. Najua Yesu tayari alishasema adui zako ni ndugu zako. Kwa huanzi kutengeneza uadui wewe unaposimamia imani yako. Sema amen. Uadui ulishakuwepo. Simamia tu kitu ambacho kitaleta uheri wa kwako wewe na kizazi chako. Kwa hiyo kuna mambo ukiyafanya yanaingia kwako na kwenye kizazi chako, inakuwa tabu. Na unasema vingine, mimi sikwenda kwa waganga, kwa nini ananipata ya watu wanaoenda kwa waganga? Mimi sikuwa mwabudu mfu, mimi nimeokoka. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema Yesu nisaidie. Tena. Tena jambo lingine ambalo linamuunganisha mtu na wafu. Aha. Okay, asante. Roho wa Mungu ananikumbusha. Kwa sababu naona mtu ameshika maua anaenda kusema kitu kaburini. Ukishamzika marehemu, kama utapeleka maua kafanye maombi. Sio mama yangu, umenisikia, nilikupenda sana mama. Nisikie tu huko uliko. Unajua mama, hata hivi natoa machozi mwanao, nipo hapa kaburini. Wewe ukishaanza huo ujinga wa kiroho, unajiunganisha sio tena na mama yako, ila zile roho zilizokuwa zinamsumbua mama yako. Na kunakuwa na shida, sio tu mama, zile roho zote zinazohusika na mkondo wa ukoo basi zinakuwa na flow kwako tayari kukuangamisha. Uwe makini sana na mambo haya kabla ya mazishi, wakati wa mazishi na baada ya mazishi. Hapo umenielewa ninachokisema? Kama Roho wa Mungu atanigusa kingine nitakwambia. Lingine litakalo kuunganisha na au linalokuunganisha na roho za wafu ni kupewa jina la aliyekufa. Kupewa jina la aliyekufa. Samueli wa kwanza 25:25 anasema alivyo mtu na katika jina ndivyo alivyo. Sasa mizimu ni roho wanaoshirikiana na roho za wafu, wana tabia ya kuwafanya watu wapende waenzi wafu kwa kuwarithisha watoto wenye vipawa, vijana wenye heshima. Kama mtu yuko kwenye familia anaonekana maalum maalum, wanambandika jina, hawajui, wanamuunganisha na wafu. Kwa mfano, jina Nikisema yule pale ni mke wangu, umenielewa? Nikimwita mtu mke wangu ninamuunganisha na mwili wangu. Wewe unasema jina lina shida gani? Umenielewa? Umeandika ninachokisema? Nikimwita mtu mke wangu ninamuunganisha na mwili wangu. Umeandika ninachokisema? Kama lilivyo jina la mtu ndivyo alivyo yeye. Na hapa ndio vijana wapumbavu anajiita zero brain, anajiunganisha na kuwa tupu kichwani. Usipende hizi nickname. Shetani anajua anachoifanya na ulimwengu, anajua siri. Kama tu jina la Yesu linausumbua ulimwengu hivi, wewe ukisema katika jina la Yesu naunganika na Yesu, basi unapoitwa kinyanyasi na kiongozi wa ukoo bibi yako alikuwa kinyanyasi, unaunganika na roho zilizokuwa kwa kinyanyasi. Ndio utaona wengi wenye majina ya urithi wako kwenye shida kubwa sana. Andika, shida kubwa sana, aidha umaskini au mahusiano au mambo ya kazi hayaendi, lazima anakuwa na matatizo kikazi. Kumbe ni roho zile zilizokwisha kuja kwake na kumiliki maisha yake kupitia jina la urithi la mtu aliyekufa. Ndio maana mimi watoto walipozaliwa walizaliwa wazuri, Prince mzuri, Mimshaki mzuri. Ndugu walipowaona, kila ndugu anawapenda. Huyu makafira sijui nini, huyu mwambambamba sijui, huyu tete. Majina yetu yako mazuri sana. Unafahamu kabila yetu, wengine walifahamu hapo. Huyu mwanyoka sijui, hapana, hapana, hapana. Nikamwambia ngoja, sitaki heshima ya wazee kupitia majina. Watoto wangu nitawaita mwenyewe. Mmenisikia? Mtoto ataitwa Prince, mafuta ya kifalme. Huyu ataitwa Mimshaki, Yesu ni mvuto. Unanielewa ninachokisema? Sio babu amempenda kwa anampa jina la babu wa babu kwa tuheshimu. Ataitwa nani? Mwanyoka. Sawa. Utakuwa na majina mawili, lingine unaitwa Michael, la pili la babu yako unaitwa Mwanyoka. Tayari mtoto yuko kwenye matatizo na wafu isivyo kawaida. Kwa unashangaa na kwenda na kwenda anapata matatizo. Unanisikia ninachosema? Yesu akusaidie upate ufumbuzi huu. Kwa sababu hata jina la Yesu watu hawajaelewa ni jina la urithi, halikuwa la Yesu. Ukisoma maandiko yanasema Yesu aliwaambia nimekuja kwa jina la baba yangu lakini hamnipokei. Kwa Yesu alipokuja na jina la Yesu hakuja na jina lake. Sijui alikuwa anaitwa nani? Sijui. Ndio maana lina nguvu sana. Majina ya urithi yana nguvu. Waulize mapepo, sema jina la Yesu, usimalizie ndugu. Acha tu. Ni jina la urithi hilo. Ukisoma Wafilipi 2 9 mpaka 11 pale anasema akakirimiwa jina. Kwa alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Maana yake mara ya kwanza inaonekana Yesu halikuwa la Yesu. Lilikuwa kati ya majina aliyonayo Baba. Baba akambandika mwanae baada ya ratiba fulani na mambo fulani kufanyika ulimwengu wa roho. Lakini ni jina la urithi. Ndio maana liko very powerful. Kwa mapepo hivyo hivyo yanatumia kwa jina la Mwanyoka tunaharibu uchumi wako. Si umeshika jina lake? Maana yake huna haja ya kuresist chochote utakachokileta. Na kama unakataa kuwa mganga, madhara ya kutokuwa mganga tulisema hivi, msipokuwa waganga mtakuwa mnaumwa pressure. Msipokuwa waganga mtakuwa mnakufa kabla ya muda wenu. Msipokuwa waganga, ndio unashangaa mtu anapata madhara, mtakuwa mnaachika. Mtu anajiuliza hivi vitu vinatoka wapi? Msipokuwa waganga mtakuwa watu wa kukataliwa. Kwa sababu amebeba jina la aliyekuwa mganga, anapata madhara yote. Amebeba jina la mtu aliyekuwa mtambikaji, Amebeba jina la mtu aliyekuwa anavaa nguo nyeusi tu. Amebeba jina la mtu ambaye foundation yake ilikuwa very evil. Msingi wake ulikuwa mwovu sana. Hallelujah. Sema wafu. Wangapi wana majina ya kurithi hapa? Ulibandikwa. Eh? Nyosha tu usiogope. Umeona? Chukua hii. Chukua hii. Chukua hii. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Wangapi wanapata kitu kizuri leo? Hallelujah. Kwa matatizo mengi yanajirudia, utaelewa kwa nini. Okay, jambo lingine ni kunyoa nywele kwa ajili ya marehemu. Na hii ni shida. Unapiga zungu eti marehemu amefariki. Wewe ndugu, hayo mambo umefuatilia, Biblia yako inasemaje? Biblia inasemaje? Inasemaje kuhusu wewe na nywele na wafu? Kumbukumbu la Torati 14, sema nitaifahamu kweli itaniweka huru. Kwa watu waone unapiga mbio, sema amina. Wakianza kunyoa nywele, wewe sema hapana, mimi hapa na ninalatuka spidi sana hapa, lazima nichomoke. Wakikuuliza nini, mwambie Bwana Mungu amekataa hilo. Ah, kuona vunja taratibu za ukoo. Na waambie na wewe kwa nini kwa na nyie mnavunja taratibu za Mungu. Kwa hutaki ukoo wetu. Na waambie na wao kwamba na nyie kwa hamumtaki Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoe miili yenu wala msifanye upaa katika macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Wow, wangapi wameinyoa nywele? Nyosha basi, tusijifanye wazungu. You know, I'm Philippian, mimi ni Mchina babu we, mimi sijawahi nyoa nywele. Amna, umechoka kwenye hizi mila ambazo ni za aibu sana. Sema amen. Mila za mashetani za Kiafrika. Wangapi tuliwahi nyoa nywele? Nyosha basi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona Mungu wako anasemaje? Chochote Mungu anachokisema ndicho unachokihitaji ili ufanikiwe. Umeelewa? Na maagizo ya kimungu ndio yanatufanya tuwe juu ya adui zetu. Hawa maadui wanaopita kupitia wafu. Kama utasimama kwenye ufunuo huu. Ndio maana haya mafundisho hayafundishwi. Mchungaji tu anaruka anasema Lazaro alifufuka, lakini hajui kuna madhara ya wafu ambao hawezi kufufuka tena. Huu ufunuo Mungu anakupa tu kwa neema ya ajabu, kwa namna hii inayosema kwamba kuna siri unatakiwa uzifahamu ambazo hukuzifahamu ili uweze kuvuka mahali ambapo huwezi kuvuka. Usipozifahamu siri ambazo hukuzifahamu utakuwa vile vile. Kinacho mtu afanye abadilike ni raha ya yeye kuingia ufunuo mpya. Huwezi kuona hatua mpya kihuduma, kimahusiano, kiuchumi. Huwezi kuona hatua mpya mpaka umepata ufunuo mpya. Kwa Mungu akuleta hivi ni zaidi ya kukwambia una shamba Kisesa. Ni zaidi ya utajiri ambao atakwambia umezaliwa ukiwa kwenye chungu. Ya nini hayo? Ni mazuri nayo. Lakini neno la ufunuo hili linakufaa kama nini? Yes, Uebert Angel anasema vizuri. Nikikutajia jina na tarehe na kalenda na nini, itakusaidia nini kama sijapata neno kutoka kwa Bwana? Kwa sababu naweza nikafahamu details lakini sibadilishe maisha yako. Hili ni neno la kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Sasa hivi utaanza kuwashughulikia wafu na utajua nini cha kufanya baada ya hapa. Nitakwambia hata namna ya kufanya baada ya kuingia kwenye madhara hayo. Inawezekana kutoka kabisa na yasikufuatilie tena. Utaona maisha yako yanavyostawi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema wafu. Upaa wa wafu. Sasa upaa wa wafu ilitoka miaka ya 1880 na 1880 na kama na hivi ilitokea Misri ule uchawi mkubwa ambao walikuwa wanashindana na nani huyu Musa. Anatokeza nyoka, wanatokeza nyoka. Anatokeza mansha, wanatokeza mansha. Wakina Osiris, wachawi wakubwa sana waliokuwepo zamani duniani, walihamia Europe. Walipohamia Europe walisambaza hii tamaduni kwenye baadhi, umenisikia, umenielewa, unasikia ninachosema? Kwenye baadhi ya mabara waliisambaza Asia, wakaisambaza Afrika. Ndio maana mpaka sasa hivi Afrika sisi tunaifanya, hatujaelewa. Ilikuwa ni hivi. Sema amina. Sema amina. Kunyoa nywele ilikuwa ni kauli ya kujiungamanisha. Ni sawa na Freemason, ukienda wanasema wanakata damu kwenye kidole, wanasema saini kupitia hiyo damu. Umeelewa ninachokisema? Ile ni kauli ya kuuza nafsi yako kwa shetani. Unaponyoa nywele kwa wafu, andika, ni kauli au ni lugha ya picha au ni tendo linalozungumza kwamba mimi ni kama mfu aliyekufa. Mimi ni kama mfu aliyekufa. Kwa sababu kutoa nywele ni alama ya kwamba ninafanana ufahamu na kila kitu, mawazo, nitakuwa kama mfu. Maana nywele inaakisha akili, inaakisha ufahamu, inaakisha ni sehemu sensitive ya mwanadamu. Ndio maana alipoumbwa huyu nani Samson na nguvu nyingi, nguvu zake zilikuwa kwenye nywele. So mtu anapochukua nywele ina maana kubwa sana ya kufananishwa hasa katika hali ya ufahamu. Kwa maana hiyo mimi ni kama mfu na ninahitajika nichukuliwe kwamba ni mfu. Umeelewa? Unaelewa ninachokisema? Kwa pepo anaanza kukutreat kama mfu alivyokuwa anakuwa treated, na hata zaidi ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umeshajiungamanisha kwamba mimi ni kama mfu, na wakati wote hawa watu wanakuwa kwenye shida ya roho ya mauti. Nyingine wanasema, nilipokuwa nafuatilia vitabu hivi vya uchawi huu wa ndani, wanasema hii kauli inamaanisha kwamba mimi nitamfuata mfu dakika yoyote atakapotaka yule mfu. Ndio maana ya kunyoa nywele. Oh, Mungu akusaidie upate haya mafunuo katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Hautamfuata mfu anapotaka mfu. Utaenda wakati Mungu anataka. Nasema utaenda wakati Mungu anataka katika jina la Yesu. Haleluya. Kitu kingine kinachokuambatanisha na roho za wafu ni maneno ya mwisho ya marehemu, au wanaita usia. Mara nyingi kabla mtu ambaye hajaokoka hajaondoka, maneno anayoongea, kwa mfano, kabla hata ya wiki moja tayari anakuwa anauona ule ulimwengu. Kwa anapouona ule ulimwengu, zile roho zilizotangulia zilizokuwa zinaharibu familia zinaanza kumpa maagizo huyu ambaye anaenda kufa. Anakuwa anaongea maneno ya kwamba mimi nitakapokufa, wewe ni Diana, vaa huu mkufu mwezi mmoja. Mimi nitakapokufa, wewe ni Amos, kalia hiki kiti kila siku jioni. Kumbe yale maagizo anayoyatoa, mimi nitakapokufa, shamba fulani msiuze, libaki hivyo hivyo tu. Anapotoa vilikuwa ni vituo vya roho zilizokufa vizazi elfu elfu. Vivyo picha, umenisikia ninachosema? Ambavyo vinataka viendelee sasa na ile familia. Vinaendeleaje? Lazima yule mfu anapata maagizo ambayo mwenyewe hata mengine alikuwa hayajui, anashangaa vitu anavyoongea. Ndio maana angalia watu kabla hawajafa, hasa hao ambao hawajaokoka, wanaongea mambo mengi ajabu ajabu. Watu fulani msiwasalimie, watu fulani msiwape kitu fulani. Atatoa maagizo ambayo kile agizo ni kituo cha zile roho baada ya yeye kuondoka ziendelee na nyinyi. Hapo umenielewa ninachokisema?
Nitakapokufa mnyoe nywele wote, makwapa mnyoe makwapa. Nitakapokufa mchanje chale. Nitakapokufa sijui mkutane, mtapika chakula sijui saa ngapi. Kuna kuwa na vitu vya ajabu ajabu tu. Kila marehemu anaongea analolitaka, lakini anaongea kitu ambacho anatazamishwa ule upande mwingine. Daudi kabla hajafariki alimwambia Suleiman, mjue Mungu wa baba yako, ukimkataa naye atakukataa, ukimkubali naye ataambatana nao. Alijua kabisa alipokuwa anakufa alitazamishwa ya kwamba huyu ndugu huyu kuna wakati atakuja kumwacha Bwana. Huyu mtoto ninayempa kiti hiki kuna wakati atakuja kwa wafu huwa wanaongea mambo ambayo, umeelewa, wanatazamishwa kutoka ulimwengu wanaoendea. Unanisikia ninachokisema? Sema amina. Huna haja ya kuchukua masharti yoyote. Kuna maagizo yanatolewa kama masharti. Kwa mfano, kuna mambo mazuri yanaongea, akisema anaenda kufa kwamba mpendane, hilo lina shida? Halina shida. Lakini akisema mpendane, ninawaachia shanga hii, mtakuwa mnavaa kwa ajili ya kupendana, hapo tayari mmeingia kwenye matatizo. Nguo hii msiizike ili mpendane. Akifa tu wewe nenda kaizike au ichome kabisa, kwa sababu si nguo wala si chakula kinachoshika. Kwamba mtakuwa mnakula mwishoni mwa mwezi pamoja ili muendelee kudumisha undugu. Tayari mpo kwenye matatizo, mpo kwenye matatizo. Fimbo hii ataishika fulani, mwingine asiishike, na atakapokuwa anaishika awe anasema maneno haya, mtakuwa hampo kwenye matatizo. Hayo mambo anayoongea ni vituo, mapepo yanampa maagizo ili ya flow kwa wale waliobaki. Shetani hana haja na wanaokufa, ana haja na wewe unaishi sasa. Sema kuungamanishwa na wafu kupitia usia. Haleluya. Fuatilia kwa maana hiyo, uwe wise, uwe na hekima. Fuatilia usia wowote unaokuwa na masharti fulani, ujue unabeba kiti fulani au kituo fulani cha shetani kuendelea kukaa hapo na kuwakalisha ninyi hapo. Sema Yesu nisaidie. Utasoma nyumbani Mwanzo 25 mstari wa 7 mpaka 11. Okay, asante Roho Mungu ananisaidia. Kwa maagizo anayotoa mtu anayeenda kufa ambaye hajaokoka, sema amen. Sema amina. Mara nyingi ni kamba za mauti. Ukisoma Zaburi 18 anasema kamba za mauti. Kuna vitu vinatuvuta kuzimu. Kuna vitu vinafanya mahusiano yetu yawe kuzimu, uchumi wetu kuzimu, kuzimu, kuzimu. Ni kamba za mauti, ni vitu vinavyokuunganisha na jeshi lililopo kule linaloharibu maisha ya wanadamu waliopo. Unasema mtumishi, unaongea kweli? Ngoja nikwambie, mwaka wa pili nikiwa chuo kikuu cha Dodoma, nilikuwa na rafiki yangu mzuri sana. Alikuwa kwenye dini, nikamshuhudia akawa ameokoka. Lakini ghafla akaacha kuhudhuria fellowship. Nikajiuliza nini? Akawa na nywele nyingi kuliko zangu hizi. Wakati hakuwa na tabia ya ufanyeje ya kunani nywele. Ni mtu wa kukata nywele kila wakati. Ghafla Roho wa Mungu akawa ananisihi kuna siri kwenye hizo nywele, ndio maana ameacha kunyoa. Na kwa sababu ameacha kunyoa hawezi kuendelea na mimi. Naongea naye analia na kulia kabisa, yani sijielewi, sijielewi. Kumbe anaelewa anachokifanya. Sasa binti mmoja tulikuwa tunafanya fellowship naye akaniambia, Dennis ameniambia, alikuwa anaitwa Dennis, baba yake amemtokea aliyekufa, amemwambia umesahau mkataba wetu, nilipokuwa nakufa nilikwambia miezi hii usiwe unanyoa nywele.
Na nakwambia mpaka hivi leo asali, baada ya yeye kufanya tu hilo anajutia, kwa sababu hata ajilazimisha kwenda kanisani anajikuta yuko nje. Lakini kumbe baba yake alipokuwa anakufa alimwambia miezi fulani hii ya katikati ya mwaka usiwe unanyoa nywele ili kuwe na rutuba kwenye elimu yako. Huyu ni na kweli tulikuwa tunakaribia mitihani, mara nyingi chuo tunafanya mitihani mwezi wa 6. Yes, tulikuwa tunakaribia. So ilikuwa karibu katikati ya mwaka. Tulishangaa mwezi wa 3, wa 4 ndugu anyoe nywele. Nini? Anasema baba ameshanitokea. Nikamuuliza alifanyeje? Akawa amebadilika na sura na utakatifu akawa ameacha, akarudi wanawake, akarudi kufanya vitu vya ajabu, akaribika kabisa. Nikajiuliza kwa nini matatizo yanarudi tena? Watu kwa nini wanarudia tena? Nilipopata huu ufunuo nimekumbuka kila kitu. Na yamkini sikuwa na ufunuo huu, sikuweza kumsaidia wakati ule. Na mimi nilishangaa, sasa nifanyeje na mtu? Ingekuwa sasa hivi ningeweza kumwokoa. Ndio maana ujinga unatufanya tuangamie. Kwa kabisa nilijua ndio ameagizwa na mtu aliyekufa. Sasa nikasema ina connection gani na yeye kukata maisha ya kiroho? Kumbe ni ile kutonyoa nywele ilikuwa kamba ya mauti inayomvuta tena kushirikiana na wafu. Kwa akaua kilo chake, akaachana na Yesu. Ningejua ya kwamba kumbe kutonyoa nywele kwake kulikuwa sababu ya yeye kuachana na Yesu. Anapokuja ananiambia na mimi nifanyeje sijui. Unaweza ukaelewa kuna tatizo linamtokea mtu, naye anajiuliza, anasema na mimi sijui. Kumbe kuna vitu ameshavifanya vinavyohusiana na wafu. Sema Yesu nisaidie. Tena tena tena. Labda baba yenu kabla hajafariki alisema msiolewe na kabila fulani, au ni babu. Unakumbuka? Roho Mungu labda akukumbushe msiolewe na kabila fulani. Ile ni kamba ya mauti, kwa sababu mara nyingine mashetani anajua kabisa huyu ni Mchaga, sema amen. Akimoa Mwaya ndiye Mwaya aliye na nyota yake ya mafanikio. Kwa huwa anatoa masharti ya kipumbavu ambayo tena yanamfanya mtu asifanikiwe, asielekee mafanikio yake. Sema kamba za mauti. Tena kitu kingine kinachokuunganisha na wafu ni salamu za wafu, salamu zinazowahusisha wafu. Tumkumbuke na Mwanjoka, mna salamu ndefu, sema tu za asubuhi. Mnaelewa ninachosema? Tumkumbuke na Mwanjoka, Manisha, mnawataja wafu kama wanne hivi, Hamjui mnaunganishwa nao pasipo kujua. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, hatusemi mambo poa. Si umeona kuna watakatifu? Nimeona wengine hapa, mimi na vijana wengi wazuri, naonaga wanavyosalimiana. Mambo vipi? Mzuka bwana, kuuza sura sijui nini. Hizo salamu hujajua siri ya ulimwengu, zinakuunganisha na roho za ulimwengu. Kwa mtu anasema nataka kumpenda Mungu, anajikuta anapenda tamthilia kuliko kusoma neno. Kumbe kasoro ipo tu kwenye mambo vipi poa. Msalimia hata mpagani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wenzetu Waislamu wazuri sana wanakusalimia kwa lazima, aleikum salam, salamu yao. Usifikiri ni washamba, wanajua wanachokifanya. Kwa hizi salamu hasa za kikabila, mayo, o, kinyanyasi, Mwanjoka, mna kama wafu wangapi hapo? Kumbe mnaunganisha nao, na papas wamewekwa, waliowaweka wanajua ndio wale wanashika kiti, ndio wale wanashika magano, ndio wenye madhabahu hasa hata baada ya wao kufa. Kwa mnaunganishwa nao kwamba tunakubali upumbavu wenu, kama mlivyolala uchi juu ya kaburi, Tusipotoa damu yatupate yanayotupata. Kupitia salamu mnaunganishwa kwamba tunakubaliana yote mliokuwa mnayafanya, na tusipoyafanya yatupate mliosema yatatupata. Tunakubaliana na miungu yenu. Kwa nini mtu anajisikia shida akiwa na dhambi ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe? Kwa sababu ile Yesu asifiwe inamuunganisha na spirit ya utakatifu. Jamaa mwingine kama ni mwovu hataki mjini. Bwana Yesu asifiwe. Ah, salama tu. Hey, hey. Anakusalimia haraka haraka, hataki ajulikane. Hey, sawa tutaonana baadaye. Anajua huyu ndugu asije akarudisha tena hata haleluya hapa. Kumbe yuko na kiboyfriend. Sasa kilikuwa kimemshika kiuno, sasa anaona sasa hata hapo watu wakisikia Yesu anasifiwa, atasifiwa kwa mimi kushika kiuno. Lakini anaona kabisa una vitu vinachomoka, nikisalimiwa hii salamu kuna vitu hapa vinachomoka. Inakueje? Ni sitaenda kuzini leo. Kisha salimiwa Bwana Yesu asifiwe, hisia zote za mahaba zimekufa. Kwa nini? Kuna kitu ameunganishwa nacho. Kwa salamu hizi za kiukoo kuna kitu zinakuunganisha nacho. Hata kusema mwanangu Sega, Sega, mambo vipi mwanangu, mimi babu we muuza sura. Ha? Alafu namjua Yesu najifanya wa mjini. Eti niko mjini kati. Sasa wewe unataka nisalimieje ili mimi nionekane wa shamba? Afadhali uwe mjinga lakini usipotee kwenye muunganiko wako na Yesu. Biblia inasema wajapokuwa wajinga hawatapotea. Acha ukisasa. Acha ukisasa. Mzuka mwanangu, mzuka. Una mzuka. Kicha wangu, ndio kicha wangu. Sasa hizo salamu zinakuunganisha na nini? Au nafikiri tu shetani ameweka maneno fulani tu yanakuja haya ya msimu yako tu, kuna vitu yanakuunganisha nayo. Leo nimekupa zaidi ya dosi. Ndio maana mtu akikusalimia mambo vipi? Mimi nimeona kuna mtu alikuwa anamfundisha mimsha akikusema mambo vipi. Anasema ya. Hawa wapendwa ambao hawajawahi kuwa wauni hawajui mambo vipi inamaanisha nini. Unisikilize. Unaweza kusema nabii ana complicate. Ni extremist huyu jamaa. Sio hivyo. Mimi nimekuwa muuni furu. Acha na hao wauni wanaochea kanisani ndio wanawafundisha hata watoto wa vipi. Salimia mambo vipi? Poa. Sasa uelewi kwa nini hii salamu ina maana hiyo, na kwa nini wewe ambaye upo kanisani Yesu akukwambia useme mambo vipi poa. Kama yeye anakuunganisha na yeye, kwa nini asiseme watakatifu msiseme Bwana Yesu asifiwe, semeni mambo vipi na wengine mtaitikia poa. Chochote kinachokufaa Mungu anakupa, asichokupa Mungu hakikufai. Nipungie mkono uliyemfundisha mtoto wa mjomba wako mambo vipi. Sema siri iliyo ndani ya salamu. Tena kwa mfano Freemason wanapenda kufanya, unajua manake? Manake tuko kwenye muunganiko mmoja, sisi ni chama kimoja. Salamu zina siri ya ajabu sana. Umejiingiza kwenye matatizo kwa salamu. Na mwingine anataka amfurahishe Muislamu. Salamu alaykum, salama. Salama, salama. Simama sasa, ya he. Ya he. Uko kwenye matatizo makubwa. Ndio maana wenzetu wajanja wanakupani, anakuita shehe na wewe shehe wangu, shehe wangu, na wewe una shehe wangu. Uko kwenye matatizo. Akikuita shehe mwambie askofu wangu. Yes bishop. Utaona nuru inavyoshinda giza. Ila na wewe ukilifuata giza mnaunganika na nini? Na giza. Sema asante Yesu. Mpungie Yesu mkono, anakupa ufunuo ajabu.
Mpungie, mwambie asante Yesu unanitoa kwenye hatari. Yes, hivyo ni kati ya vitu vinavyofanya matatizo ya mtu aendelee kurudia. Kwa mtu anaweza akaombewa kabisa amepata mpenyo, lakini anaenda, shetani anajua kuna pepo anaitwa muuni, anahusika na matokeo kuwa tofauti. Opposite. Pepo huyu anaitwa muuni, anakutumia tu rafiki yako. Hey, vipi mwanangu? Safi mwanangu. Aha, tayari nakwenda. Mzuka? Sawa mzuka, nimeuza sura. Okay. Tayari umeingia kwenye matatizo chapu. Kuna kitu kinaingia kinaondoa kile ulichopokea. Ndio maana hivi Biblia inasema mkatengwe nao, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu. Mwana wa Mungu hataki kuwa na uchumi ulio nao wewe. Mwana wa Mungu hataki kuwa na mahusiano ulio nayo wewe. Utaona ni kuna vitu tu fulani shetani anakuunganisha navyo ili uendelee kuaibika na umwaibishe baba. Wakati wa kumwaibisha baba umekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kwa salamu zinazowahusisha wafu zinazounganisha na wafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, kuwa na vitu vya marehemu ambavyo walivitumia kwenye nyumba za ibada au kwenye matambiko. Kuwa na vitu vya marehemu ambavyo walivitumia. Andika hii, itakusaidia sana. Na mara nyingine mnaweza mkawa mmesahau, labda mlipewa fimbo au daftari, au mlipewa nguo fulani, au mlipewa mtandio au kiatu, au mlipewa kaburi kwamba babu atazikiwa nyumbani, anakuja uzikiwa mnapoishi. Sema amina. Ndio maana ni vizuri kwenda sehemu ambayo serikali imesema mkazikie. Usiseme tulimpenda sana kaburi liwe nyumbani. Wangapi makaburi yako nyumbani? Nakwambia nini cha kufanya? Nyosha basi mkono. Nakwambia nini cha kufanya. Haleluya. Kuwa na vitu vya marehemu. Kuwa na kaburi nyumbani ni sawa na kutunza mifupa tu ya marehemu. Kama ambavyo wana wa Israeli walitunza mifupa ya nani? Ya nani? Ya Yusufu. Na ukisoma Yoshua 7:13 wanasema huwezi kusimama mbele ya adui zako ukiwa na vitu kama hivi. Kwa maana hiyo mtu anaweza kama ameokoka vizuri ila ana mkia ambao ameachiwa na babu marehemu, ana fimbo ya ukoo, ana bakuli la ukoo, ana kibuyu. Hiki kibuyu babu alisema akifa tusikipasue, alikuwa anawekea maziwa. Hujajua unachokifanya. Alikuwa anasema anawekea maziwa. Huu shanga hata kama nimeokoka amesema tuendelee kuvaa. Hujajua unachofanya. Kuwa na vitu vya marehemu ni vinakuunganisha ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama mume wako alifariki akasema hiki usipoteze, kichome moto. Kwa nini alisema usipoteze? Aidha ni saa au ni suti, chochote kile kipo kwenye mazingira ajabu ajabu, anakukabidhi alafu yeye amefariki, ujue ni zile roho zilizokuwa zinamuendesha yeye zinataka zikuendeshe na wewe, kwa hazina namna ya kuunganika na wewe ili zikuendeshe, ila kupitia kitu cha marehemu. Hapo umenipata vizuri? Hapo umenipata vizuri? Sema amina. Sema amen. Angalia Ezekiel 44:23. Kuna mambo mengi hapa yanayounganisha watu. Lingine ni kuchanja chale kwa ajili ya wafu. Wengine wakishakufa marehemu wanasema kwamba tuchanje hizi chale kwa ajili ya kumkumbuka marehemu au kwa ajili ya kutunza vitu fulani. Mambo ya Walawi 19. Mambo ya Walawi 19. Mambo ya Walawi 19. Mambo ya Walawi 19. 19:28.
Mambo ya Lawi 19:28. Alafu Mungu ameongea sana, maandiko yako mengi sana ameongea kuhusu wafu. Ujue yana madhara. Wafu wana madhara. Angalia na hii. Anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Kwa ajili ya wafu, sio kwa ajili ya waganga, kwa ajili ya wafu. Umeona madhara ya wafu? Sema madhara ya wafu. Haleluya. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Okay. Jambo lingine twende la kwa sababu natakiwa tufanye maombi hapa. Kula vyakula vyenye maagano yanayowahusisha wafu, hasa chakula mara nyingi cha msiba ambacho kinahusisha na wanachinja vitu wanaenda kusemea kwenye kaburi, alafu zile nyama wanazileta wote wanakula. Kile chakula ni cha hatari sana. Umeelewa kusema? Yaani wazee wa ukoo wanachinja ng'ombe kwa ajili ya nini? Ya msiba. Wanachukua baadhi ya viungo wanaenda kufanya fanya vitu fulani, alafu vinavyobaki wanasema mle. Mle wote. Wanakuwa mkali kwa ambaye hatakula. Kile chakula ni cha hatari sana. Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Chakula kinatumika kumuunganisha mtu. Kwa mfano, shetani alipotaka muunganishe Adam na Eva na uasi, alimpa chakula. Unisikilize. Ukitaka umuunganishe mtu na mwenzi wake lazima mpike chakula. Ndio maana hakuna harusi ambayo watu wanaomba na kufunga. Kwa sababu chakula ingawa kiko mwilini kina madhara ya ulimwengu alio kumuunganisha mtu. Na ndio maana sio vizuri wakati wa birthday kumlisha kila mtu keki hata ambaye humjui, maana yake ninaungana naye. Ina madhara sana. Haya mambo ya ukisasa wengi hawajajua yametoka wapi. Chakula ulimwengu leo kina kazi ya kumuunganisha mtu na mtu kupitia roho. Ndio maana hujaelewa mtu anapoleta pombe kwenye harusi, niseme kimapana, atataka mlewe maisha yenu yote. Hata kama hamlewi kibia, si tumeokoka, ila sasa ametoa milioni 10, sasa inatakiwa tutumie hekima sasa, basi tuweke pombe kidogo sasa. Unakuwa na sasa nyingi, lakini hujui madhara watakayowaleta ni zaidi ya milioni 10 aliyotoa. Mtabebeana visu, utaanza kumchungulia mwenzako, vidole gumba vyenu vikoje? Wewe ni nani? Mimi ni mua. Wamua ndio wako hivi, ona madore yako, mimi hatutembei wote mjini. Mmeanza kulewa, vurugu kwenye ndoa, hakuna utulivu. Kumbe kuna vitu Bwana anasema visipokuwepo siku ya harusi vinausaidia maisha yako yote wewe unayefunga harusi. Kwa usiwe mkarimu, nataka nini? Kutakuwa na kumfu. Walete tu wapigane hapa. Ujui unaunganishwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu vinavyounganisha watu ni pamoja na vyakula. Sema vyakula. Tena ukitaka mtu uzini naye kirahisi sana, anakuita malaika au wapi? Nyanza Hoteli. Nyanza Hoteli? Nyanza Hoteli. Anakununulia mishkaki. Ndio anaanza kuongea, unajua kwa kweli akili yangu inayeuka na uzima umo ndani yangu, kama Bwana alivyofanya nimekufia na mimi nimekuzimia, kwa kweli chakula kile kinaunganisha na zile roho, lakini unishike tu bega, tutaishia hapo, lakini tukijaliwa unashangaa watu wameharibu kilichounganisha chakula. Mapepo yanatumia sana chakula. Kama utajua siri hii itakusaidia. Ndio maana asante Roho Mungu, huwa unapewa na wachawi chakula kwenye ndoto. Maandazi ya leo nimeyatandika, Yalikuwa 12. Umekula maandazi ya kutosha, ukujua kwamba ni vipande vya nyama za watu, ili wakuunganishe na kile wanachokifanya. Kwa nabii akitokea wa kweli, unashangaa na wewe mtaani unasema wa uongo yule. Umeunganishwa na akili ya wachawi kwa sababu ya chakula. Wa uongo. Unaongea kama mwe wa uongo, haujafuatilia ni wa uongo au wa uongo. Yule baba mbaya sana, mbaya. Mbaya sana yule baba. Bosi yule. Yule bosi hamna. Kumbe umeunganishwa. Umeunganishwa. Sema nakataa vyakula vya kwenye ndoto. Ninavunja agano lake kwa jina la Yesu. Sema chochote nilichounganishwa nacho kupitia chakula. Haya, soma Kumbukumbu 26. Kwa nini nakupa maandiko? Kwa sababu wengi wanajua tunafundisha vitu vya uongo. Kwa hiyo mtu akisikia ufunuo wa wafu, somo gani hilo? Wewe, watu hao ni hatari sana. Haya. Kumbukumbu la Torati 26. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 14. Kama kuna mtu anaweza kunisomea asome. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 14. Okay, nisome mwenyewe. Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga mimi. Sikula wakati wa kukaa matanga mimi. Wala sikuviondoa nikiwa na unajisi, wala sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo. Sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza, nimefanya yote kama ulivyoniamuru. Labda nikuongezee ufahamu kidogo, twende andiko Zaburi 106, Zaburi 106 mstari wa 28. Zaburi 106 mstari wa 28. Zaburi 106 mstari wa 28. Aliyepata asome. Soma Zaburi 106 mstari wa 28 mpaka 29. Inasemaje? Soma moja, soma moja. Nataka mtu asome huko sasa hivi. Zaburi 106 mstari wa 28. Yes. Amen. Walijiambatanisha na hilo pepo Baali kwa kula nini? Sema dhabihu za wafu. Chakula ambacho kimeenda kama sadaka kwenye msiba. Nisikilize ninachosema. Sio kwamba usile msiba, lakini kuna chakula kinatolewa, unajua kabisa wanasema hiki wazee wamesema kila mtu ale kwa sababu kina manani maalum. Na kile chakula kinakuambatanisha na zile roho za wafu. Malizia kusoma.
Wakamkasirisha kwa matendo yao, tauni ikawashambulia.
Tauni ni mapigo ya mambo mabaya kutupata. Kwa leo tauni ni vurugu zote za maisha, matatizo yanayotupata. Sasa can you imagine kula chakula cha msiba ambacho kimetambikiwa kinafanya Mungu akasirike na aamuru uharibifu uanze kuja. Source nyingine ya kuambatanishwa na wafu hiyo ni common, ni ndoto. Sema ndoto tena. Yes. Usipende kutokewa na wafu, na ukitokewa na wafu hata unaweza ukaomba na kufunga, au omba maombi ya muda mrefu, aidha lisali moja au masaa matatu. Vunja. Kwa sababu shetani anajua uwezo ukamkataa baba yako akikuta. Shetani mwelevu sana, ni mjanja, ndio maana sasa anaudanganya ulimwengu huu wote. Mtu anayekudanganya huwezi ukajua kwamba anakudanganya. Kwa anatumia watu wa karibu. Ulikuwa unampenda babu, ulikuwa unampenda bibi, mama, ulikuwa unampenda baba, anakutokea kwa upendo sana.
Mwanangu, pole na matatizo, jipeni moyo. Unaamka, baba amenifariji sana. Unajua baba yangu alinipenda, mimi nilijua tu ataendelea kunitokea. Huko kwenye matatizo, hizo ndoto zinakuunganisha na madhara makubwa sana. Leo tutaomba, utaona kinachotokea. Wengine watatapika kwa sababu wamekula hata na wafu. Baba amekuja, tumekula naye leo. Wamekula na wafu ulimwengu wa leo. Wamekula na wafu na hawakujua ni kwa ajili ya madhara. Ukitaka uwe Mwafrika ambaye hana Uafrika, lazima ushughulikie wafu. Otherwise, hali yetu ya uduni, utumwa, ufinyu wa mawazo, magonjwa, mikataba isiyokwisha haiwezi kuachia. Kwa sababu shetani anajua wewe huji kwenda kwa mganga, ila ana namna nyingine ya kukuunganisha kabisa kama mtu alienda kwa mganga. Anajua huendi kuruka mizimu, ila ana namna nyingine kabisa kukuunganisha kama mtu anayeabudu mizimu. Shetani huwa anakuja kama ulivyo, na kama kuna nafasi yoyote ya kwake basi anaingia. Biblia inasema tena, msimpe ibilisi nafasi. Ndio maana utaona mambo mabaya yampati mtu tu kwa ajili ya dhambi. Asilimia kubwa yamempata kwa ajili ya ujinga. Kwa aliota ndoto hakujua ameambatanishwa na wafu na mabaya yanaenda kutokea, anashangaa nini kina. Kuna binti mpaka leo hajapata kazi. Anasema mara nyingi anaona kaburi la baba yake Bukoba, babu yake. Amekaa miaka 5. Na nikimwambia kwamba unaunganishwa na roho za babu yako haelewi. Anasema mimi babu alinipenda sana. Sidhani kwamba ndio tatizo la mimi kukosa kazi. Lakini ukifuatilia uko wao ndio hivyo. Hawakai kazini, ni watu wa ovyo. Wanasoma mpaka kwenye degree, lakini maisha ya kazi kwao hakuna. Sasa inatokana na mikataba ilikuweje, na ndivyo matatizo.
Ni wakati wako wa kujiliwa tena na neema ya Mungu maishani. Hii ni huduma ya kinabii inayoamini katika unabii na nguvu ya kufunguliwa,
Yeyote yule wa kukutenga na njia ya utakatifu. Ndio maana wapo mashujaa waliotutangulia.
inayoongozwa na nabii wa mataifa, mtu wa milki ya Mungu, Nabii DL. Njeni, aliyeitwa na Mungu kwa upako wa nyakati za mwisho, ambaye Mungu amesema naye kuhusu ujio wake, na sasa anakuja katika anga lote la Tanzania.
Cheni.
Tunataka utukutanishe na Mungu wetu. Sema fire.
Ni msimu mpya wa kinabii. Ni katika nyumba ya utukufu, huduma ya utukufu wa mwisho iliyoko Igoma Shamaliwa B, Mwanza, Tanzania. Karibu katika ibada za mbinguni duniani na Nabii DL Njeni. Ni kila Jumanne na Alhamisi saa 9 alasiri, na ibada kuu Jumapili ya kinabii na kufunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Wasiliana nasi kwa namba 0756 285 265. Wote mnakaribishwa.